Imeenda blind.
Order, members, Oria, you are just from the floor right now.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Obunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, mimi ndio Ruto damu, Raila mifupa. Point number 1, kwa hii mambo ya Esther Passaris, oh, mimi sijawahi ona women rep mwenye anafanya kazi kama Passaris. Huyo mama anafanya kazi sana. Na mimi nashangaa na Wakenya. Unapata mwanaume amesimama Jacaranda, anaongea kwa Passaris mpaka mishipa zinatoka kwa shingo zinataka kupasuka. Na yeye ni mwanaume. Hata Passaris akitoka kwa hiyo kiti, yeye hawezi kalia. Sasa kama wewe huwezi kalia, si wache mwenye amekalia kule. Kwa sababu hii serikali ya Kenya ni ya ukipata kula. Wakina nani yani Waiguru walikimbia na pesa hapa gunia gunia. Hii hamuongeleangi. Hii ya Pastor Passaris kidogo hii ndio mnaongelea. Na Esther Passaris anafanya kazi. Kwa sababu gani? Ukiona watu wanamuongelea wengi, watu wanaongeanga wengi wenye hawapewi nini handout. Watu wa handout ndio wanapiga Passaris. Passaris anafanya kazi kwa sababu alichaguliwa simamia wa mama. Mimi si mama Passaris anifanyie kazi. Kwa hivyo Passaris anafanya kazi. Hao wenye wanasema Passaris hafanyi kazi, kama Passaris anaweza ita Raila baba, then Passaris ako sawa. Mimi mtu yeyote tu anaweza itika aite Raila baba, huyo mtu ako sawa, hata kama hafanyi kazi ako sawa. Kwa hivyo Passaris, wewe endelea kuita Raila baba. Hiyo ingine Raila the Holy Spirit atakufanyia, atakupigia kura. Sisi bora tu unaita Raila baba, kura yako itajaa. Na raundi Esther Passaris ako na Raila na ako na Ruto. My friend, hata nyinyi wote wenye mko hapa, mujisanye muende mpigie opponent wa Passaris. Passaris atatangazwa. Kwa sababu serikali itakuwa inaleta kura yake. Nyinyi mtakuwa mnapiga kura yenu na kunya mwenye analinda. Point number 2. Oh, mimi niliwaambia 2027 Ruto atakuwa amesimama kwa debe peke yake. Na mkasema ati yo Ruto must go. My friend, nataka niwaambie Ruto hawezi enda. Mtu mwenye anafaa kuenda ni Rigathi Gachagua. Huyo mtu mmoja ndiye anafaa kuenda. Sisi Kenya, Raila alituambia watu wangu, kama mnanipenda, munipende na watu wangu na vitu zangu zote. Kwa hiyo mimi napenda Raila na napenda mtu yake ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Na napenda mtu yake ambaye anaitwa Kithure Kindiki. Huyo ndio kingpin ya Mount Kenya. Hiyo mambo mengine ya kusema ati Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta ndiye alitukono. Wakati Raila anafaa kutangazwa president, yeye anakunyisha mzee pombe. Alafu mtu ananiambia ati huyo ndio kingpin. Kingpin ni Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ndio tumeona kazi yake. Alisimamia Ruto Hague, Ruto akatoka. Amekuja hapa Kenya akakuwa lawyer wa Ruto. Ruto akawin kesi ya president. Sasa deputy president, kazi inachapwa bila taratibu, bila shida. Unga imefika 95. Barabara wewe ukulagi ugali unataka kuuliza bei ya unga.
Githurai, Githurai.
Githurai si unga 95. Wewe unataka kujua bei ya unga na wewe unakula mukimo.
Hata Kariakoo, hata Kariakoo.
Mr. Speaker, mtu asisimame hapa Jacaranda anauliza William Samoei Ruto bei ya unga. Sasa hivi wewe inanyesha nyumbani. Sasa hivi watu wanalima. Wewe kwa Jacaranda unaongelesha microphone. Unaongelesha Ruto unamuuliza bei ya unga. Ukitaka kuuliza bei ya unga, enda ulime nyumbani utuambie wewe umetoa gunia ngapi yenye unaweza uzia serikali. Sasa tunasimama Jacaranda ati Ruto must go, bei ya unga ni mingi. Wewe umechangia nini kwa economy ya Kenya? Mr. Speaker, mimi nikitaka kuongelea hii mambo ya Orengo, kuna Mkamba mwingine nimesikia amekuja hapa na ameongea ati Ukambani kuna maendeleo kushinda Nyanza. Hiyo ndio kitu ambayo imenikasirisha sana leo, ati kuliko Siaya. Mr. Speaker, nataka niwaambie hivi, sasa hivi venye tunaongea, Kalonzo Musyoka ako na homa. Barabara ya kwenda kwao ni vumbi, ya kwenda kwake kwa boma ni vumbi, na amekuwa deputy president. Ukambani huwezi compare na Siaya. Ukambani mahali bado wakati wa njaa wasichana wanabebwa na lori wanaenda kuuzwa Nyanza na mahindi gunia moja. Unasema ati kuna development kuliko Siaya. Ukambani mahali wanawake bado wanachemsha nini supu ya maembe ndio wanakunywa. Unasema iko development kuliko Siaya. Ukambani hapo Ukambani mahali mbuzi ikiona nini matawi inaanguka chini inaanza kulia, nataka hiyo miti ianguke ikule. Hao ndio wanasema ati kuna development. Ukambani hapa.
Mahali watu wana fence boma na meba. Hapa hapa Ukambani. Mahali mtu anakula dengu ndio breakfast, ndio lunch, ndio chai. Ukambani Wakamba wanakula dengu, anapika anakunywa hivi kama uji, hiyo ndio chai na ndio lunch na ndio supper. Ati Mkamba anasema ati Ukambani kuna development kushinda Siaya. Siaya mahali Lake Victoria imezunguka hivi. Unakula, unatoa samaki unakula saa hiyo. Una compare na Ukambani. Mahali wasichana wanauzwa wakati wa njaa. My friend, umejua de Mkamba akitoka nyumbani akuja Nairobi, anaambiwa msichana yetu, ujue wewe ndio umebeba shamba yetu, sisi tuko tuna title deed. Kwa hiyo msichana atumia akili yake. Kila pesa yenye anapata anatumia mama yake. Ati mtu anakuja kusema hapa ati Ukambani iko na pesa. My friend, mimi nataka kusema hivi. Kama kuna msichana mnaweza shindana kutongoza, ni de Mjaluo ama Mluhya. Mkamba mwezi shindana kutongoza. Msichana ni bibi ya community. Ukikatia anakupea venye umeitisha. Ukitisha saa 8 saa hiyo, saa 9:15 usha win dem. Alafu mtu anasema ati Ukambani iko na development. Ukambani gani hiyo mnaongelea? Ukambani gani yenye fence, mtu ana fence boma na dengu? Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Ukitaka demu cheap Kenya, mwenye anakatiwa na 10 bob ya madondo ni hao Wakamba. Kama Kalonzo mwenyewe ndiye alileta shida Ukambani. Alipata deputy president, badala jenge Wakamba damu ya maji. Yeye akaenda akajenga jela. Jela sasa imejaa Wakamba, Wabukusu na Wajaluo. Yeye Wakamba bwana oya, wewe ndio Mkamba peke yako hapa.
We. Kuwa na order.
We Chalo.